Je, nikujulisheni bastola ama kimiminio ambacho kilichokuwa kinasadikika kimeua watu wengi duniani, ambacho kimiminio hicho kinasadikika ya kwamba zaidi ya watu trilioni 29 inasadikika bunduki hiyo tayari imeshawamaliza. Bunduki hiyo ni AK47 ambayo magazini yake inaingia zaidi ya risasi 47. Hii inachambuliwa na watu wa kijasusi ambao waliokuwa wana ubobezi wa masuala ya kivita. Basi wanasema katika bunduki ambayo iliyokuwa imeshaua watu wengi duniani basi ni AK47. Hii ni katika bunduki yenye nguvu ambayo ikitapomiminwa sehemu basi inasadikika katika uchambuzi wa kivita na wanajeshi ambao waliobobea katika vita ambavyo vya kwanza na vya pili vya dunia mwaka 1914, mwaka 1933, pia mwaka 1945. Inasemwa na wataalamu hao wa kivita ambao walibobea zaidi katika vita na ambao walipigana vita vya mwanzo, wanasema kwa hakika ya kipindi hicho tulivyokuwa tukitumia bastola, basi ilikuwa bastola zetu ni ambazo za kilokali, lakini jinsi teknoloji ilipokuwa ikikua na masuala ya uenezi wa kibastola katika risasi mashine ambazo zilikuwa zikitumika kwa hivi sasa, ambayo yenye kutisha zaidi ni AK47, ambayo endapo katika ya mwanadamu jinsi ataitumia ipasavyo, risasi moja inaweza ikatumia kwa kuwaua watu sita. Inachambuliwa na wachambuzi wa kivita, wanasema ya kwamba risasi moja ambayo ya AK47 endapo itatoka na huyo mpigaji atakuwa ni mdunguaji aliyekuwa na mantiki za hali ya juu, basi inaweza ikawadungua watu sita risasi moja. AK47 inatajwa ni katika bunduki ambayo iliokuwa na nguvu na pia vile vile ni katika bunduki ambazo zilizotengenezwa kwa teknoloji yenye mshindo ulio mkubwa na uzito wake zaidi ya kilo 4, ambazo kama utaipima katika kilo ambazo zilizokuwa za maswala ambayo husika za kilo za kibunduki. Hii ilipelekea watu wengi kuitumia katika sehemu ambazo za kijasusi. AK47 hii magazini yake imetengenezwa kwa muundo wa chuma kwa jinsi ya wataalamu wa kivita wanavyosema, spiringi yake ambayo inofanya kuipush risasi na kuitoa mechanism humo, basi hujikok katika sehemu ambazo zilikuwa za immunity, sehemu hizo hutoka kimiminiko hicho, na mlio wake hupelekea kuwa mkubwa zaidi ambao endapo itatoka kwa kudata. Hii ambayo haitumiliki katika sehemu ambazo zilizokuwa nyepesi. AK47 hutumika kuwadondosha watu ambao walikuwa jasiri ama watu walikuwa wameshinda sehemu, basi hutumika bastola hiyo kama kumtoa mtu uhai wake haraka. AK47 pia bastola hiyo hutumika kwenye mataifa mbalimbali, mataifa ya ambayo yenye silaha kubwa ama mataifa yenye silaha zilizo ndogo. Pia AK47 hutumika kwa ajili ya ulinzi, ambayo bastola hiyo magazini yake huingia AKA Zimo 47, bastola zinyiingia risasi zake 47. Hii ni bastola ambayo inasadikika kwa kuondoa watu wengi uhai wao duniani kuliko bastola yoyote ambayo hutumika, kwa maana inaonyesha bastola nyingi ambazo zilizokuwa zenye nguvu basi hutumika katika siku ambayo imetokea vita ama siku hiyo imetokea majasusi wenye kutumia risasi nzito, ndo huenda zikatolewa risasi zenye kutumika vitani, lakini hii hutumika mahala ambayo ilikuwa nyepesi au nzito, kwa maana hii hutumika kwa ulinzi ambao hupewa maluteni au majenerali ama mtu ambaye aliaminika bastola ile ya AK47 anaweza kuitumia.
Kwa maana endapo ataipiga bastola ile huwa na nguvu na mara unawapiga watu wengine waliokuwa hawamo katika husika na jambo lile ambalo lililokuwa amepangiwa ama jambo lile ambalo husika kwa mtu yule ambaye aliyolengwa. Sana wadunguaji hutumia magazine ambayo sniper shooter hard target. Hii hutumia masniper waliobobea na hii huwa na nguvu zaidi, na risasi zake hupewa mbili tu endapo mtu itakuwa inahitajika kwa sehemu ile, na wala hatopewa risasi nyingi, kwa maana wao huwa na shabaha zaidi kuliko watumiao AK47. Hawa hutumia risasi mbili, lakini risasi hizo huwa ni kubwa ambayo inaweza kufika nchi 2, na wengine pia husema magazini hiyo hutumika kwa ajili ya kuwadondoshea watu mahiri ama walengwa husika. Hii ni simulizi ambayo inazungumzia kitabu ambacho kilichoandikwa jinsi ya simulizi za mwaka 1914 na mwaka 1933 hadi mwaka 1945. Hii ni simulizi ambayo ya AK 47, yani bunduki yenye kuingia risasi 45, bastola ambayo ilikuwa ngumu kutumika, na bastola hiyo ambayo hutumika kwa sheria ambazo zilikuwa katika nchi ile ama taifa ambalo linomiliki kwa sheria za nchi ile ama kwa kanuni ambazo zitumikazo na serikali za sehemu hiyo. Endapo bastola hiyo inasimuliwa atakutwa nayo mtu ambaye hana mamlaka yoyote, huwa ni kesi na kupelekea kwenda kutupwa gerezani. Hii ni In the Page of History imekupa makala hii. Jina langu ni Murtala Kimara. Asante.